La Mungu. Tusome neno la Mungu.
Siri maombi na kujua kusoma neno la Mungu.
O siri maombi, siri ni neno, siri maombi na kujua kusoma neno la Mungu.
Siri maombi, siri ni neno, siri maombi na kujua kusoma neno la Mungu.
Umelemewa na mawazo baba yangu we. Umelemewa na mawazo mama yangu we. Umelemewa na mawazo ndugu yangu. Umelemewa na mawazo dada yangu we. Jibu lipo.
Siri maombi, siri ni neno,
Siri
maombi na kujua kusoma neno la Mungu. Siri maombi, siri ni neno, siri maombi na kujua kusoma neno la Mungu.
Neno la Mungu latia moyo we. Neno la Mungu latufariji. Neno la Mungu linatuonya. Neno la Mungu latufundisha sisi. Neno la Mungu latutia nguvu wewe. Tusome neno, tusome maandiko na kumwomba Mungu.
Siri maombi, siri ni neno, siri maombi na kujua kusoma neno la Mungu.
Ndoa yako ya kusumbua, mmekumbana na magonjwa watafuta ajira wewe ndugu, mwanafunzi uko shuleni, ukisafiri barabarani, wewe mfanya biashara, watafuta mchumba wewe ndugu, unatafuta mchumba dada yangu, jibu lipo, nasema jibu lipo kwenye maombi.
Siri maombi, siri ni neno, siri maombi na kujua kusoma neno la Mungu.
Kumbuka baba wetu wa imani Ibrahimu kabarikiwa uzeeni na mtoto Isaka ambaye alikuwa baraka sana. Hili ni jambo ambalo mkewe Sara hakuamini wakati alipata habari, hata kaangua kicheko. Lakini Mungu alikuwa tayari ashaweka muhuri na kuambia, ndugu yangu, usife moyo, hata yako yaja. Endelea kumwomba Mungu na utabarikiwa. Siri ni maombi, soma neno na utabarikiwa. Ibrahimu kabarikiwa uzeeni, Ibrahimu kabarikiwa uzeeni.
Siri maombi, siri ni neno, siri maombi na kujua kusoma neno la Mungu.
Ninatiwa moyo sana na maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Mathayo 7:7. Maandiko yanasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kumbuka watumishi wa Mungu Paulo na Sila wakiwa gerezani.